Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Moja nyuma tumekuwa tu katika mchakato wa kuifanya au wa kubadilisha muundo, kwa maana structure ya klabu ya Simba. Muundo huu ulitokana na takwa au ombi la wanachama wa klabu ya Simba, ambapo waliutaka uongozi wa sasa wa klabu ya Simba kuingia katika muundo mpya wa uendeshaji wa klabu. Tukaanza mchakato wa mabadiliko ya katiba, kwa sababu hatukuwa hatuwezi kuingia katika muundo mpya kwa katiba yetu ya zamani. Kwa hiyo ikabidi lazima tufanye mabadiliko ya katiba. Tukafanya mabadiliko makubwa ya katiba ambayo yalipitishwa mwishoni mwa mwaka jana, ambayo sasa yaliruhusu badiliko hilo la katiba tuingie katika muundo mwingine. Yaliruhusu club sasa iweze kuingia katika mfumo au muundo mwingine wa uendeshaji wa club. 50% ya hisa za klabu ya Simba. Katika zile 100%, 50% zinatakiwa ziuzwe kwa mwanachama wa Simba kwa mfumo wa tenda ambayo kamati itakayosimamia zabuni hiyo imeshaundwa, na leo tupo hapa kuitangaza. Jaji Thomas Mihayo ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania na kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya utalii, ile inaitwa bodi ya utalii. Kwa mwenyekiti wa bodi ya utalii. Jaji Mihayo ana heshima kubwa sana. Lazima unapounda kamati hii lazima utafute watu ambao wana heshima katika jamii, watu ambao hawana makando kando, watu ambao ukiwatangaza kwamba hawa wajumbe wanakwenda kusimamia zoezi kubwa kama hili, kila mtu anasema yes they can. Lakini pia tumemteua Mheshimiwa Zungu kama alivyomtaja Dr. Kashembe. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ni mbunge wa jimbo hili la Ilala ambalo klabu ya Simba ndio makao makuu yake ipo, lakini ni mwanachama maarufu wa Simba akiongoza vile vile kundi maarufu linaloitwa Simba Headquarters ambalo limekuwa mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, lakini ni mwenyekiti wa bunge. Mhimili ule wa bunge structure yake ya uongozi ni spika, naibu spika, alafu kuna wenye viti watatu wa bunge. Sasa yeye ndio senior chairman kwenye bunge na amekuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge, ana experience zaidi. Kwa hiyo nadhani naye ana sifa za kutosha kuingia katika kamati hii. Pia tunaye ndugu Abdulrazaq Badru. Abdulrazaq Badru ni mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini. Mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini ni mmoja katika wajumbe wa kamati hiyo ambaye nyote mnafahamu kwa nafasi hiyo tu na heshima yake katika jamii, tunaamini kwa pamoja watafanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Mbali ya hayo, Dr. Ndumbaro amekuwa maarufu, mnamfahamu, wakili mwandamizi, wakili msomi maarufu sana, ni mtu maarufu, mwanachama wa Simba, ana heshima kubwa katika jamii. Tunaamini naye kwa pamoja kwa kushirikiana na wajumbe wenzie wataifanya kazi hii kwa ufanisi. Mbali ya hayo tunaye Dr. Nasor Majid, sorry, Dr. Yusuph Maggid Nassoro. Huu ni mtaalamu mbobezi wa masuala ya manunuzi. Ameshawahi kuwa director kule UTT, lakini vile vile ameshawahi kuwa director wa manunuzi. Zile 50% nyingine ukiachana hizi watakazochukua wawekezaji au mwekezaji, zile 50% nyingine kama tulivyosema siku zote zitakuwa ni za wanachama wa klabu ya Simba, zetu sisi wanachama wa klabu ya Simba ambao watakuwa labda na nafasi au uwezo wa kununua zile 50% za kwanza. Sasa zile 50% za wanachama, 10% ya zile watagawiwa wanachama wote walio hai wa klabu ya Simba. 40% ndio zitakuwa mtaji wetu huko mbele ya safari. Sharti kuu la zile 40% ni kwamba yule mwekezaji atakayefanikiwa au wawekezaji atakayefanikiwa kuchukua 50% haruhusiwi yeye au yeye na familia yake na jamaa zake kuingia kwenye 40% ile itakayobaki. Priority kwenye 40% itakuwa ni ya hawa wanachama ambao wamegawana 10%.